Kwa picha ya juu zaidi unashuhudia jina maarufu zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania, Majaliwa Stadium. Hapa ni Ruangwa mkoani Lindi, na huu ni uwanja wa Majaliwa ambao leo unakwenda kupokea kipute cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utakaokwenda kuwakutanisha wenyeji wa mkoa huu na maeneo ya jirani kanda ya kusini kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nazungumzia Namungo Football Club, ndio wanaomiliki dimba hili. Wako hapa nyumbani vijana wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na huu uwanja kama unavyoshuhudia ndivyo unavyoonekana hivi leo kwenda kupokea lile pira Samba Loketo na pira Korosho. Namna ambavyo maandalizi ya pitch na uwanja kama unavyoshuhudia hivi ndivyo ambavyo unaonekana kwa picha yake ya juu zaidi. Ni uwanja ambao nyasi zake ni nyasi bandia, tunaita ile artificial grass, ndizo ambazo zinatumika kwenye uwanja huu. Uwanja wa namna hii unapatikana pia katika pale Chamazi kwenye uwanja wa Azam Complex, ndio wenye kaliba namna hii, pamoja na uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Uwanja huu uko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia na pichi yake kama unavyoshuhudia namna jinsi ilivyo. Lakini kwa pembeni pia unashuhudia maandalizi yakiwemo taa zile. Utakumbuka kwamba uwanja huu una mchezo huu unakwenda kuchezwa majira ya usiku kwa maana ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo maandalizi na matumizi ya taa lazima yawe muhimu, na hiyo ni sehemu ya ile minara minne ya taa inayozunguka uwanja huu wa Majaliwa Stadium, na huo ni mmojawapo kama ambavyo unaushuhudia kwa namna moja ama nyingine. Na kwa mujibu wa meneja uwanja Simon Mwambe ametuambia kwamba majaribio ya taa na kila kitu yako sawa bin sawia, na matumizi ya umeme wa jenereta ndiyo ambayo yatatumika kwa 100%. Kwa hivyo kama itatokea kama ilichotokea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo baina ya Young Africans na Rivers United, hiyo itakuwa kwa bahati mbaya zaidi, lakini kila kitu kiko sawa bin sawia. Lakini kwa nje ya uwanja unashuhudia hivyo barabara zinazozunguka fence ya uwanja huu kuona namna gani, ama ukuta wa uwanja huu ambao utawapokea mashabiki na wadau wa soka, lakini pia lango kuu kama unavyolishuhudia hivyo, lango kuu la uwanja huu wa Majaliwa linaonekana hivyo, lakini hapo pia ndipo utapotumika kuingia kwa timu ama vikosi vitakuwa vinaingia kupitia lango hilo ambalo unalishuhudia hapo likiwa linapatikana pia namna hiyo. Ndivyo ambavyo unasubiri kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa hivi ama katika mchezo wa hivi leo baina ya Namungo Football Club pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vivyo hivyo kama nilivyokujuza kwamba pitch iko sawa bin sawia na miundombinu nyingine ikiwa inaendelea kama ambavyo unashuhudia hivyo. Zimecheza timu mbalimbali hapa wakiwemo Young Africans wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0 kwenye mchezo wao wa mwisho kucheza hapa dhidi ya Namungo. Je, leo ile vita ya Clatous Chota Chama, vita ya Jean Othos Baleke, vita ya kina Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin na wengine wengi kutokea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa namna gani watakapokwenda kuumana na vita ya kina Shiza Ramadhani Kichuya, Frankie Raymond Domayo, Frankie Magingi, Leanti Lusajo Mwaka Segule yuko pale, pia wachezaji wengine muhimu na wakongwe kabisa kwenye ligi ya soka ya Tanzania Bara. Ndicho ambacho tunasubiri. Wakina Kikoti wako pale. Je, itakuwa namna gani kuona namna hiyo ambayo mechi itakuwa na ushindani wa aina yake kama ambavyo wamezungumza wadau mbalimbali wa mchezo huu. Na upande huu pia unashuhudia namna maandalizi yalivyo, lakini pia miundombinu jinsi ilivyo pia ukilinganisha na jinsi ambavyo maandalizi yalivyo. Nikwambie tu kwamba mandhari ya uwanja huu ama maboresho ya uwanja huu bado hayajakamilika kwa 100%, na ndio maana unaona matengenezo kama vile bado yanaendelea, kwa maana hayajakamilika, bado yanaendelea, lakini kwa sababu pitch iko sawasawa na inaruhusu kila kitu kwenda sambamba bin salmin, basi wa mchezo wa mpira wa miguu una haki ya kuendelea kuchezwa hapa kwa kukidhi vigezo kwa asilimia zile ambazo wenyewe kamati ya usimamizi wameona inastahili na inafaa. Lakini kwa mbali pia kule unaona pia miundombinu ya vyoo pamoja na mazingira mengine, maji, kila kitu kiko sawasawa hapa katika uwanja huu wa Majaliwa hapa mkoani Lindi katika wilaya hii ya Ruangwa. Na hivi ndivyo ambavyo unaonekana uwanja, na kama nilivyokujuza kwamba matengenezo bado yanaendelea, unaona Nondo hizo bado zikiwa zimesimikwa kwa ajili ya kuona ujenzi ukiwa unaendelea, na hivyo ndivyo ambavyo unaonekana uwanja huu wa Majaliwa. Na kumalizia, unaishuhudia tena pitch jinsi ilivyo safi na kijua kinawaka. Hali ya hewa ya mkoa wa Lindi, jua linawaka na vipindi fulani hivi vya mawingu, lakini kila kitu kiko salama bin salimini. Tunaamini mbungi hili kwenye dakika ya ama kwenye muda ule wa saa 1 za jioni, basi kila kitu kitakuwa sambamba, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia nyasi zikiwa zinaonekana na mistari yake ile ya punda milia iko sawasawa ikisubiri kipute hiki cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, ni NBC Premier League, ligi kuu ya soka Tanzania Bara, chini ya shirikisho la mpira wa miguu kupitia bodi yake ya ligi kuu Tanzania Bara, bodi ya ligi Tanzania. Usimamizi mkubwa kabisa wa mchezo wa namna hii uko sambamba bin salmini. Kutokea hapa katika uwanja huu wa Majaliwa Stadium ama uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, jina langu na Alhaji Zuberi Mputa. Endelea kusalia nasi kukuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuelekea kwenye mchezo wa leo jioni ya leo saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kati ya Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club.